Moja ya vitu ambavyo tunavifanya Soudybrownonline ni kukufikishia zile hot kuhusiana na wasanii mbalimbali, na leo tumemtembelea Bando MC. Wengi wao wanamfahamu kwa wale ambao tunapenda rap tokea zamani, ila kwa wale ambao hawamjui leo watamfahamu Bando MC ni nani. Bana, mambo vipi?
Uzazi nakuaje?
Fresh, yuko poa?
I'm good, mama.
Okay, kwa kifupi tu Bando MC ni nani?
Bando MC ni msanii wa rap wa new generation ambaye anafanya rap yake kitofauti zaidi. Yeah.
Okay, Bando MC kwa muda kidogo amekuwa hasikiki au haonekani kwenye TV na kwenye radio pia hasikiki. Je, ni kutokana na kitu gani?
Cha kwanza kabisa mziki ni kitu ambacho tunakifanya na mziki ni biashara kama biashara zingine, na tunategemea siku moja utupe mafao zaidi ya tuzo ya nguo, sio umeelewa, ya kupata pesa ya kununulia nguo tu. So tunatamani siku moja mziki utupe tuzo kubwa zaidi ya hizo. Kitu kikubwa ambacho kinanifanya nikae kimya ni namna ya kujiupdate kutoka katika music nilikuwa naufanya unilipe zaidi. So kikubwa kabisa ni biashara, ni engo za biashara tu. Yeah.
Bando MC hatujawahi kumsikia yuko chini ya management fulani. Leo tunahitaji kufahamu Bando MC yuko chini ya management gani?
Sijawahi kufanya kazi chini ya management yoyote, lakini I think siku zinapozidi kwenda na the way ambayo nitakuja upya, nafikiri nitakuwa chini ya record label kubwa sana Tanzania hapa. Yeah.
Okay, juzi official Alikiba alirelease album yake ya The Only One King. Kwenye ile album ya The Only One King ni ngoma gani ambayo unailike sana? Yaani hiyo uachi kuisikiliza, unaweza ukaamka ukaisikia tu somewhere ukastop kwanza ukaisikiliza vizuri.
Cha kwanza kabisa mziki una kitu kimoja hivi. Mziki ni hamnaga mziki mbaya duniani, hamna wimbo mbaya duniani. Kila wimbo unaosikia ukauona we ni mbaya, it means kwamba hujaimbiwa. Lakini kama utaona mzuri, it means umeimbiwa. Tukija kwenye album ya Alikiba, mimi ni mpenzi wa kusikiliza album nyingi nyingi. Kwa hiyo album ya Alikiba pia nimeisikiliza sana. Wimbo ambao naupenda mle, nisiwe muongo, kutoka kwa Mwenyezi Mungu, naupenda sana Utu. Utu ni wimbo mzuri, afu na mimi niliimbiwa mimi. Hivyo.
Okay, Bando MC ni msanii wa rap wa kizazi kipya ambaye anaimba mziki wake kitofauti kama ulivyosema, lakini pia tutegemee kumuona Bando MC soon anakuwa chini ya management fulani hivi alafu kubwa. Unaweza kutudodosea kidogo ni management gani ambayo unaitegemea kuwapo hivi karibuni?
Nafikiri ni siri kubwa kama siri ya kaburi ya maiti.
So kwa vile wasanii wanakuaga na usiri sana, ila leo tunahitaji kufahamu Bando MC yuko kwenye mahusiano, ameoa, ana familia?
Yeah, nipo kwenye mahusiano ambayo sijui yanahusiana na nini. Nipo kwenye mahusiano ambayo sijui yanahusiana na nini. Yeah, iko hivyo.
Na ni kwa nini asilimia kubwa sana ya wasanii hawapendi kuonyesha mahusiano yao?
Inategemea na mahusiano yapi. So mimi na mahusiano labda na producer wangu, na mahusiano na mashabiki wangu pia. So mahusiano kama hayo ni mahusiano ambayo tunaonyesha kila siku, tuna love, tunatagi maproducer wetu, tunatagi madirectors wetu na hivyo.
Bando MC anasapoti sana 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 vipaji vya watu. Kwenye Insta account yako nimeona umeposti wanamuziki wengi sana ambao wengi wao ndio kwanza wanaanza, lakini sikuwahi kuona ukiposti Singeli. Je, sio mpenzi wa Singeli au?
Tukija katika hilo kwanza, cha kwanza mimi napenda kusapoti kila kipaji chenye tija. Kitu chochote ambacho ndio maana nimekuambia toka mwanzo kwamba ukiona wimbo sio mzuri, it means hujaimbiwa, ila kama umeimbiwa ni mzuri. Sio umeelewa na utaupenda. Mimi napenda sana kusapoti vipaji ambavyo vinakuja kwa sababu vinahitaji kusapotiwa. Alafu ili uwe rapa mzuri au mwandishi mzuri au mwimbaji yoyote mzuri, lazima upende kusikiliza mziki wa watu tofauti tofauti. Mimi napenda sana kusikiliza mziki mwingi. Mimi kunaweza nikakutajia hata mixtape za watu ambao hujawahi kuwasikia katika hii sayari. Yeah, unaweza nikakutajia mixtape za watu ambao hujawahi kuwasikia kabisa katika hii sayari. Lakini mimi nasikiliza sana mziki wa nje nje kwa sababu ya kitu kimoja. Mimi sihofii sana watu waliopo kwenye game, ila nahofia sana watu ambao hawapo kwenye game, hawapo mainstream, kwa sababu sijui wanakuja na vitu gani katika mainstream. So umeelewa? Yeah, iko hivyo.
Mashabiki wako wanatamani kusikia mziki wako. Je, ukimya wako ni kwa sababu unahitaji kutuletea album mpya au ukimya wako unatokana na Kwa sababu hauko kwenye management ya kusema kwamba management right now inahitaji nitoe ngoma fulani? Ukimya wako unatokana na nini?
Ukimya wangu unatokana na biashara. Sababu kubwa ni za kibiashara, kwa sababu mwisho wa siku tunatamani huu muziki utupe vitu vikubwa sana. Bado tunaudai. Sisi kwanza tunaanza kwenye game, tunaudai vitu vingi sana. Tunaudai pesa nyingi sana kwa sababu muziki ni ajira. Si umeelewa? Kwa kikubwa kabisa tupo katika engo ya kuji-update kibiashara. Tunaamini kabisa kuna siku utatupa hela nyingi sana. Kwa hiyo hivyo hatuwezi kuzipata hivi hivi tu from nowhere tukachana chana nini. Muziki sio kuchana tu. Muziki ni zaidi ya kuchana. Iko hivyo.
Apart from music, tukiacha mziki kwanza sasa hivi tumzungumzie Bando MC. Bando MC anafanya kitu gani ukiacha mziki, ukiweka mbali mziki, kitu ambacho anakifanya personally ambacho tuseme kinaweza kaa kinamuingizia kipato ambayo mtazamaji au shabiki wako hakifahamu?
Mimi ni businessman. Hiyo wanajua hata mashabiki zangu wa karibu, kwa sababu na deal na vitu vingi sana, mfano na brand yangu ya t-shirt ya Chamarawana, pia na biashara tofauti tofauti mjini ambazo nazifanya na vitu vingi nimewekeza wekeza. So ni mtu ambaye napambania sana, yani naamini katika utajiri. So naamini kuna siku nitakuwa zaidi ya nilipo. Iko hivyo na vitu vingi ninavyofanya.
Tumeona umemposti Dayo, umemposti Lord Music na wasanii wengi wengi, lakini Mac Voice juzi ameachia albamu yake kutoka Next Level Music na hatujaona kama umemposti. Hii ni kwa sababu gani?
Nahisi umepitia vibaya kwenye peji yangu. Mtu ambaye nimemposti zaidi ni Mac Voice. Mac Voice is my family. Ni familia kabisa, ni mtu ambaye tunashare vitu vingi, ni mtu ambaye tukikutana tunaongea vitu vingi, ni mtu ambaye tunajuana before hajawa Mac Voice. So ni mtu ambaye yani ni mdogo wangu niseme, ni mtu ambaye tunaongea vitu vingi sana. So ni kwamba Mac Voice ni msanii mkali, mkali sana, alafu na appreciate kwa asilimia kubwa. Ujue mimi ni mtu ambaye naamini kwa asilimia kubwa na sikio la muziki, kwa sababu napenda sana. Mimi nasikiliza muziki mwingi, sikio langu sijalipa limit ya kusikiliza muziki gani. Mimi nasikiliza paka taarabu, nione tu hivi mguu nini, lakini nasikiliza taarabu, nasikiliza singeli, nasikiliza nini sijui michiriku, sijui nini, nasikiliza hip hop. Mimi ni mtu wa hivyo, na ukikuta kwenye simu yangu nasikiliza album za watu wengi sana. Ni mtu ambaye kila siku nasikiliza muziki. Katika masaa yangu 24, masaa 19 huwezi kuamini nasikiliza sana muziki. Yaani nautumia sana katika masaa 19 nasikiliza sana muziki. Lakini masaa 5 tu ndo natumia kufanya vitu vyangu vingine. Ujue hata hapa studio watu wengine waga wanashangaa sana, wanashangaa, huyu mwana mbona kila muda ni muziki nini nini. Ujue iko hivyo mwanangu. Mimi nasikiliza sana muziki. So Mac Voice ni mmoja wa wasanii ambao nawasikiliza sana. Ni favorite artist wangu ambao wametoka sasa hivi, wakina Dayo, ni watu ambao nawasikiliza sana, wakina Telio, wakina Telia, wakina nani. Mimi nasikiliza sana music. So Mac Voice ni mmoja wa msanii mzuri na napenda hata kwenye EP yake nimependa sana nyimbo nyingi, mfano nini nenda ile, Tamu, Simama Mwenye Nyumba, nyimbo kali. Yeah, ni msanii mzuri.
Okay, umemzungumzia Mac Voice kiundani zaidi, la je, tunataka tukuulize kuhusiana na Lil Loy, unamfahamu?
Nani? Lil Loy? Ah, no.
New artist unajua eh?
Lil Loy, no, sijawahi kumsikia.
Alafu na juzi tu ametoka kuiachia albamu yake mpya juzi tu, kwa sababu wewe umesema una support na kuwasikiliza wanamuziki mpya ambao wanatoka sasa hivi. Je, huyo unamfahamu?
No, simfahamu, lakini kutoka hapa nitamfuatilia kwa sababu mi sio Mungu, ujue ni binadamu. So yani siwezi kuwa nimemsikiliza kila mtu, lakini nasikiliza mziki mwingi. So it means nilipopata jina lake kama hivi nitamfuatilia nione je, ni msanii wangu pendwa, ni ana vitu ana vigezo ambavyo mimi nafuatilia kwa msanii wangu pendwa. Iko hivyo. Nitafuatilia nione.
Okay, Bando MC, unawaambiaje mashabiki zako sasa hivi? Wale ambao wanategemea kusikia mziki mzuri kutoka kwako.
Nafikiri wa stay tuned kwa sababu muda ushaenda. Sasa hivi ni mwaka sijaachia wimbo, na wimbo wangu wa mwisho ulikuwa baada ya uchaguzi featuring 16. Ulifanya vizuri, ulienda trending mpaka namba 2 kipindi hicho cha ma VPN manini. So ulifanya vizuri. Na watu wasubirie vitu vingi vikubwa kutoka kwangu. Sijui kadhani labda Bika cha muziki au vipi, lakini no, na vitu vingi sana na material mengi. Kila siku niko studio mimi. Every day kama unaona status zangu ni mtu ambaye niko studio kila siku kwa sababu nahitaji kutengeneza kitu kipi ambacho watu hawajawahi kukisikia katika masikio yao. So wa stay tuned, wakae karibu, watege masikio yao kwa ajili yangu kwa sababu ni time ambayo imefika sasa ya kuachia matrack makali nini na nini hivyo. Wasubirie, yani mvumilivu hula mbivu. Yeah.
Wategemee ngoma back to back au wategemee EP au album kutoka kwa Bando MC?
Nafikiria wategemee yote kwa pamoja kwa sababu na vitu vingi sana. Yaani album ni tayari nishaandaa, EP nishaandaa, tayari na magoma tu ya kuwapa tu wa enjoy, mpaka bonus track nishaandaa, huwezi kuamini. Yeah.
Katika kupeleka mziki wa rap mbele, tunaona wasanii ambao wanaimba R&B na muziki ya kawaida wanaenda mbele, na ukizingatia Harmonize sasa hivi yuko nchini Marekani anafanya tour ya music, au sio? Lakini kwa asilimia kubwa au tuseme kwa asilimia chache, wasanii wa rap hatujawahi kuwaona wakifanya collaboration na msanii wowote kutoka nje. Je, kwa upande wako imekaaje? Tutegemee kwenye hizo ngoma ambazo umetuambia kukuona Bando MC ukifanya collaboration na mziki na msanii wa nje au?
Target yangu ya kwanza ni kuishi katika ndoto zangu. Na ndoto zangu zilikuwa kupeleka mziki wa rap Tanzania nje, kuufanya ukakuwa mkubwa zaidi. Ujue moja ya mtu ambaye amefanya muziki umekuwa zaidi ni Diamond. Inabidi apewe heshima yake, amepambania sana. Na mimi ni mtu mmoja ambaye nimeplani sana kuupeleka muziki wa rap nje. Nilikuwa najiuliza vitu vingi. Vizazi vingi vimepita ila vimepambana katika Mungu alivyojalia vikapambana. Kuna watu kama kina Young Killer, ni watu ambao wamepambania hii game. Sio, umeelewa? Wakina Stamina ni watu ambao wamepambania hii game, wakina Roma, wakina nani. Lakini mimi pia natamani niendeleze kutoka walipopambania wakina Roma, mimi nipambanie kupeleka zaidi ya hapo. Ndio maana hata ukimya wangu pia umetokana na hicho. Nimejiuliza maswali mengi sana, nimekaa nimefanya meditation, nimeona kabisa nahitaji kufanya muziki wa rap utoke sehemu uliopo uende sehemu nyingine. Pia nashukuru kuona kuna watu kibao ambao wamesababisha leo hii rap pia inapewa thamani. Kuna mtu kama Darasa CMG ameshiriki tuzo za Afrima nafikiri mwaka huu. Yeah, ni msanii wa hip hop, so ni kitu kikubwa. Kuna dada kama Rosa Ree, ni mtu ambaye pia ameonyesha exposure kubwa sana kwa marapa wengi wanaokuja wa kike, so umeelewa. Ameshiriki tuzo za Afrima pia mwaka huu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, tunaona rap inakuwa, so wanapoipambania kufika sehemu na sisi tunatamani tuendeleze kutoka hapo ilipo kwenda katika engo nyingine. Yeah.
Kwenye Insta account yako, post yako ya mwisho umeandika hivi: kula na adui zako ila usiwaruhusu wakupikie, ukimaanisha?
Katika maisha yako yote, adui mpende kama jirani yako. Sio, umeelewa? Kwa sababu adui lengo lake kabisa ni kukuumiza, lakini usimpe ruksa ya kukuandalia mazingira ya yeye kuwa rafiki yako. Ujue ya kula naye nini na nini, lakini kaa ukiamini kabisa sio rafiki yako yule. Iko hivyo.
Okay. So Bando MC, ni msanii gani wa rap unayemkubali wa kike? Kwa sababu wapo wengi sasa hivi, kuna Official Tana, kuna Rosa Ree, kuna Chemical, wapo wengi sana. Ni yupi ambaye wewe unamkubali?
Sasa hili swali lilipokaa kizushi ni kwamba katika jamii ya wasanii wa rap wote ambao wako mainstream ni wanangu, mfano Rosa Ree, Chemical, Tana ndo kabisa mwanangu. Nashindwa kulijibu kiivo, lakini kikubwa kabisa naweza kusema kwamba wote wanafanya vitu vizuri, ndio maana tunawaona. Niseme kwamba wote nawakubali na wote na vigezo, yani na vigezo madhubuti cha kuwakubali kwamba wewe Tana namkubali kwa sababu ya hiki, Chemical namkubali kwa sababu ya hiki, anti yangu namkubali Rosa Ree kwa sababu ya hiki. Wote wanafanya vizuri katika game. Yeah. Okay, yeah, okay. Hello, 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 hello mama sita. Kwako sisikii masikio shanshika. Umbo paka sura kweli mtoto umeumbika. Mungu wa mapenzi nahitaji kuwa nawe malaika. Kwenye kitanda huyu mtoto pata shika. Kivaga moja kanga ndo kabisa nazimika. Demu wangu kinanda, so zeze wala gita, sijui kama na madeni maana sura tu inalipa. Usiku siku tunakesha kama bundi, kapita VETA mapenzi bwana, huyu mtoto ni fundi, kumfikisha napokwenda so lazima niwe kwa jinsi ninavyompenda kama okay, oh my god, yuko fresh kile dala, yene tayari kwa afya yako kama uvutaji wa sigara, chocolate kala ukipenda mwite chotala, mapenzi angekuwa ni cheese angenonga jalala.